Kwa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo pamoja na taasisi zake kubuni mbinu za kuibua, kukuza na kuendeleza vipaji vya wasanii wetu kwa kuanzisha programu kama hizi za tuzo za filamu nchini. Udhamini wao umewezesha baadhi ya matukio ya tamasha hili kwa mwaka 2023. Nawashukuru sana wadhamini na naomba kutoa wito kwa watu wengine kujitokeza. Tasnia hii ni tasnia ambayo inahitaji uwekezaji mkubwa, sio lele mama. Tunashukuru mpaka hapa tulipofika si haba, wasanii wetu wamejitahidi, wamepambana, na kwa wadhamini wachache mliojitokeza mmewaunga mkono, lakini bado haijatosha. Uwekezaji kwenye sanaa sio kitu cha mzaha. Kwa hiyo naomba kutumia jukwaa hili kuwaomba wadhamini mbalimbali mjitokeze, kwamba sanaa ni burudani sawa, lakini sisi tunataka kwenda kwa vipengele vingine viwili. Sanaa ni ajira, tuzalishe ajira nyingi kutoka kwenye sanaa, na kwenye eneo la sanaa za maigizo, kwenye filamu kuna ajira nyingi tunaweza kuzizalisha, lakini mwisho sanaa ni uchumi. Tunaendelea kuhamasisha ushiriki wa kampuni na taasisi nyingine ili kwa pamoja tuweze kufanikisha kilele cha tamasha la tuzo za filamu kwa mwaka 2023 ambayo ni tarehe 16 ya mwezi Disemba mwaka 2023. Ndugu wasanii, mabibi na mabwana, tuzo za filamu Tanzania zimechochea uanzishaji wa tuzo nyingine hapa nchini, zikiwemo zile za wadau kupitia vyama vyenu mnazozianzisha mikoani kwa ngazi za mikoa. Naomba nitumie nafasi hii kutoa pongezi nyingi kwa Bodi ya Filamu kwa kuendelea kuwalea na kuwapa miongozo hadi kufikia hatua hiyo. Kwa wadau mnaoandaa matamasha na tuzo za filamu hapa nchini, niwakumbushe kupata vibali kutoka Bodi ya Filamu vya kuandaa matamasha haya pamoja na tuzo hizi kama ilivyoelekezwa kwenye kanuni za filamu na michezo ya kuigiza za mwaka 2020 pamoja na miongozo wa uendeshaji wa matamasha ya filamu na michezo ya kuigiza ulioandaliwa na Bodi ya Filamu. Napenda pia kuhakikishia kuwa kupitia kwa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali itaendelea kuboresha mazingira ya uendeshaji wa shughuli za sanaa nchini na kushirikiana na wadau kwa nia ya kuendeleza sekta ya sanaa. Napenda kuwakaribisha kushiriki katika kilele cha tamasha la tuzo za filamu kitakachofanyika tarehe 16 Disemba 2023 jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa The Superdome uliopo Masaki. Sasa ndugu zangu wasanii, tutakaoipandisha hii tasnia ni sisi, tutakaoishusha ni sisi. Hii mikusanyiko, tukikusanyika namna hii ndio tunaijenga tasnia. Mimi naomba na waombeni kwa unyenyekevu, Bodi ya Filamu wakiwaita, si ndio walezi wenu? Jaeni wa kutosha, njooni wa kutosha. Nimetoa maelekezo kwa Bodi ya Filamu tuongeze pia shughuli za kijamii ili tujikite zaidi kwenye jamii. Sipingi, lakini sipendi filamu za nje ziwe maarufu kuliko filamu zetu za ndani. Na nimempa maelekezo Dr. Kilonzo, tutengeneze mkakati madhubuti wa kuhakikisha tunaongeza filamu za ndani, tuwawezeshe wasanii wetu. Tumeanzisha mfuko wa utamaduni na sanaa, unachangia vibajeti kidogo. Jana Jote ameniambia naye kakopa, unachangia kidogo. Tunakwenda kuimarisha uchangie pakubwa zaidi, muweze kufanya kitu chochote, fedha zisiwe kikwazo, lakini sisi wenyewe tuwe mstari wa mbele kwenye eneo hili. Mimi naamini pamoja na kwamba kuna mfuko wa utamaduni na sanaa, sisi kwa majina yetu na reputation tuliyoitengeneza kwenye jamii tunaweza kupata fedha nyingi hata nje ya mfuko wetu wa sanaa na utamaduni. Ninachowaomba tushikamane. Bahati nzuri tayari mnashikamana, ila baadhi yenu mnajivutavuta sana. Na waombeni tujitokeze.